Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye asubuhi njema Jumapili. Leo ni tarehe 14 Februari, 14 mwezi wa pili. Tunakutana tena hapa kwa ajili ya asubuhi njema ya Jumapili. Tutakuwa pamoja kwa takriban saa 2. Mimi naitwa Rajab Msami na tutakuwa tukikupitisha katika vipengele vyetu vile vile ambavyo siku zote umekuwa ukivipata kupitia kipindi bora kabisa cha Asubuhi Njema.
Mimi naitwa Ayubu Mgema.
Tutakuwa na Uislamu mitandaoni, ambapo tukiangazia masuala mbalimbali yanayohusu dini yetu adhimu ya Kiislamu katika mitandao ya kijamii kwa takriban juma zima. Lakini pia tutakuwa na Faidika, na kwenye Faidika leo tutakwenda kufahamu namna sahihi ya kusafisha kinywa, namna sahihi ya kusafisha kinywa, na pengine tukawa tunajiona tunajua, kumbe hatujui, yaani tukawa hatujui kama hatujui.
Mm. Ya kusafisha kinywa. Wengi wengi hatufahamu. Hatujui. Mm. Lakini si sawa. Mm.
Basi kama tunahitaji kufahamu zaidi, tutajuzwa leo kupitia Faidika ya Asubuhi Njema, na tutakuwa naye Dr. Yusuf kwa ajili ya kutufahamisha namna gani unaweza ukasafisha kinywa chako kama inavyostahili kusafishwa. Na baadaye kwenye meza ya sheria tutakuwa naye Sheikh Omar Abdallah Moa, ambaye yeye tutazungumza naye kuhusiana na sherehe hizi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tunafahamu kabisa leo ni tarehe 14 Februari, ulimwengu mzima umetawaliwa na rangi nyekundu, na mengi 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 kama hayo yanazungumzwa sana kuhusiana na siku inayofahamika kama Valentine Day.
Mm.
Tutakwenda kufahamu leo kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu sherehe zinatakiwa ziweje ziweje, au ni zipi sherehe ambazo Muislamu anatakiwa kusherehekea. Kwa hiyo nikusihi mtazamaji uwe pamoja nasi ili uweze kuyafahamu yote hayo, namna ya kusafisha kinywa kwa namna sahihi, lakini pia uweze kufahamu kuhusiana na hili linaloitwa Valentine Day kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu limekaje kaje. Kote huko utapata fursa ya kuweza kushiriki nasi kwa kuuliza maswali. Kwa hiyo nikusihi sana uwe mbele ya runinga yako. Kwa sasa twende mapumziko, alafu tutarejea ili tuje kukupitisha kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kwa takriban juma zima, kunani ambalo linahusu dini yetu adhimu ya Uislamu.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.
Africa TV ili tukupitishe katika kurasa za mitandao ya kijamii uweze kufahamu kunani ambacho kimezungumziwa kuhusiana na dini yetu adhimu ya Uislamu.
Mm.
Siku zote tumekuwa tukisisitiza Africa TV2. Unaweza kutupata katika kurasa za mitandao ya kijamii kama Africa TV2, Instagram, Facebook na Twitter. Tufuate huko ili uweze kufahamu na kujifunza mengi sana ya kijamii, lakini hali kadhalika yanayohusu dini yetu adhimu ya Uislamu. Na kwa kuanza, Huwa tunaanza na mtandao wa Instagram, na siku zote tumekuwa tukianza na ukurasa wa Instagram wa nyumbani, namaanisha ukurasa wa Instagram wa Africa TV2. Na kwa kwanza leo tunaanza na post ambazo ziko katika utaratibu wa post za wema waliopita.
Kauli za wema waliopita. Naam.
Kauli za wema waliopita. Na leo tunaanza na kauli ya Ibn al-Qayyim rahimahullah, na kauli yake ambayo tunaanza nayo, ambayo imewekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Africa TV2, inasema: moyo ulio hai na wenye nuru ni ule wenye maarifa ya Allah na utekelezaji wa kumpwekesha yeye na kufuata yale aliyokuja nayo Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Huo ndio moyo ulio hai. Caption inasomeka: akili sahihi na usafi wa moyo vimefungamana na mafungamano ya mja na Mola wake mlezi na kumfuata kikweli Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Na asili ya kila kheri ni kumpwekesha Allah mtukufu katika ulezi wake, majina yake na ibada zake.
Ni moja kati ya ujumbe mzuri ambayo tunakumbushwa Waislamu, na hata ambaye sio Muislamu anawezekana kwa kupitia hili akapata nafasi ya kujifunza kuhusiana na mazuri ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo na ametuachia pia. Kwa hiyo hakuna uzuri ung'ao zaidi ya mng'ao wa moyo mzuri. Ukiwa na moyo mzuri hata katika maisha tunaisha kawaida, utaongelewa kwa wema, utasifiwa, lakini hata mapenzi kwa watu yatakuwa mengi dhidi yako. Tumwombe Allah tuwe miongoni mwa hao inshallah.
Allahumma amin.
Amen.
Na tunakwenda tena kwenye kauli nyingine ya wema waliopita, na ni kauli ya Malik ibn Dinar rahimahullah, na kauli yenyewe ambayo nayo pia imewekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Africa TV inasomeka: ukweli na uongo vinashindana katika moyo mpaka kimoja kati ya viwili kinamtoa mwenzake. Caption inasomeka: tabia ya kuwa mkweli daima na kushikamana na ukweli katika hali zote haiwi pamoja na tabia ya kuwa mwongo katika moyo mmoja. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, muumini hasemi uongo, akiashiria kuwa uongo hauwi na nafasi katika moyo wa muumini wa kweli.
Kabisa kabisa. Ukiwa una moyo wa kweli kabisa Rajabu, na ile takwa, unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusema uongo kwako itakuwa ni moja kati ya swala gumu sana. Hivyo hivyo tulichukua hili tuligeuzwe kwa wale wanaopenda kusema uongo. Yaani hakuna atakalolizungumza kwake likawa la ukweli. Sana sana anaweza kukwambia usiku mwema ukatoka nje ukakuta na jua linawaka, kutokana na vile ambavyo yeye alivyo. Kwa hiyo siku zote ukweli na uongo vinashindana.
Na tabia hujenga mazoea. Kwa zama tulizokuwa nazo, yani kuna mazoea, uongo imechukulika ni kitu cha kawaida sana sana, yani cha kawaida vibaya mno. Tunapata mifano mingi tu, utaona unapanda daladala, mtu anaongea na simu anasema.
Tena kwenye simu ndo kuna mitihani mingi.
Kwa hiyo yani,
Na ishakuwa kama desturi, wala hakuna kitu.
lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, na tumeweza kuisikia, mu'min hasemi uongo,
Kwa hiyo ukijiona bado upo katika kundi la wasema uongo, bado imani yako haijasimama.
basi bado hujawa mu'min wa kweli. Na posti ya mwisho kabisa kwenye ukurasa wa Instagram wa Africa TV kwa leo ni posti ya Hekimika na inasomeka: hakuna uzuri ung'arao zaidi ya mng'ao wa moyo mzuri. Hakuna uzuri ung'arao zaidi ya mng'ao wa moyo mzuri. Caption inasomeka: moyo mzuri ndio asili ya kila kheri kwa mja. Kadri moyo unavyokuwa mzuri ndivyo unavyozidi kuwa na nuru na athari yake kuwa kubwa katika maisha ya mja. Huoni vile sifa njema zilivyokusanyika kwa maswahaba wa Mtume, radhi za Allah ziwe juu yao.
Swali.
Caption inamalizika kwa njia ya swali. Almuhimu, posti hii inatusisitiza tu kuwa na moyo mzuri, kuwa na moyo mzuri, na hakuna uzuri ung'arao kama huo moyo mzuri.
Moyo mzuri. Wa moyo. Na ukiwa na moyo mzuri, narudia kule kule, utaimbwa kwa mazuri. Ah, jamaa na moyo yule. Yaani wewe sifa zako zitakuwa katika ile kutekelezaji wa mambo mazuri tu, watu wataimba kwa kheri. Kuna watu shekhe hawasifiwi kwa mazuri.
Na
Lakini ukiwa na moyo mzuri ung'ao, ndo uzuri huo ambao tunatakiwa kila mmoja uombe.
tunaondoka katika ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV na tunakwenda kwenye ukurasa wa Instagram wa ndugu zetu wa Islamic Foundation TZ.
Wao wameweka post inayosomeka kwa maandishi makubwa kabisa, mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajab, na post ikiwa inaonyesha pale kuna ndoo tatu ambazo zimepandwa, zimekaa kama hatua. Ndoo ya kwanza ndio mwezi wa Rajab, ya pili ni mwezi Shaabani, ya tatu Ramadhan. Na ukitazama utaona kwenye Rajab ndio mmea ule uliooteshwa ndio kwanza umeanza kuchipua, kwenye Shaaban umekuwa zaidi, na kwenye Ramadhani umestawi. Na caption yao inasomeka, alhamdulillah, tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, ikiwa zimebaki siku chache tu kufika mwezi wa Ramadhani, basi tuutumie mwezi huu katika kujiandaa na Ramadhani.
Kuna mtu hapa sasa hivi Rajab, wewe ndio umemshtua. Yaani yupo Muislamu anatazama runinga sasa hivi asubuhi njema, wewe ndio umemshtua, kumbe Ramadhani inakaribia. Yaani sio wafuatiliaji wazuri katika masuala kama haya. Na kama alivyosema ndugu zetu, tupo katika mwezi wa Rajab, tumebakisha Shaaban, alafu tunaingia katika mwezi mtukufu. Sasa mwezi mtukufu ni mwezi ambao una kheri nyingi. Sasa tutumie hii miezi tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kujiandaa. Kama ndoo zilivyokuwa, mwezi wa kupanda, utakuja mwezi wa umwagiliaji, afu mwezi wa mavuno ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kheri sasa hivi tukachukua yale mazoezi, wale ndugu zangu wenye vidonda vya tumbo, wakati ndo huu sasa kujilazimisha mpaka ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani vidonda vitakuwa vishakauka. Kwa hiyo kila mmoja achukue mazoezi kutokana tunaingia katika mwezi mtukufu.
Safhat Salihin wao kwenye ukurasa wao wa Instagram wameweka post inayosomeka usiwadharau wenye elimu, usiwadharau wenye elimu. Amesema Suyuti, Allah amraham. Amesema Abu Qudama, Allah amraham, msiwadharau wabeba elimu, kwa hakika Allah hakuwadharau wao pale alipoweka elimu yake kwa wao.
Dunia ya sasa Raja kasikia yule akishaua na elimu yake. Yaani wewe elimu yako kwa baadhi ya watu wala hakuna, yule atakuwa shehe yule.
Kuna mashehe bwana, mtu sasa kuna mashehe zamani bwana, sasa hivi kuna mashehe.
Sasa ikiwa Allah tu anasema kwamba pale alipoweka elimu juu ya kwao, yani yeye aliweza yeye ndo kuweka elimu juu ya kwao. Kwa hiyo si swala
Kwa hiyo kama yeye ameweka elimu manake hajawadharau. Kwa hiyo kwa nini sisi tu tuwadharau?
hajawadharau. Na hapa ni elimu si tu tunazungumzia elimu hii ambayo ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata elimu nyingine pia. Leo itakuwa ajabu sana we Rajab ukimdharau Abdul Hafidh wakati ndo kameramani hapa. Kwa kila mmoja tumpe katika thamani katika nafasi yake aliyokuwa nayo.
Tukitoka katika ukurasa huo wa Safhat Salihin, tunakwenda kumalizia yale ambayo tumekuandalia kupitia kurasa hizi za Instagram, kwa kumalizia kwenye video ambazo zimepostiwa kwenye kurasa mbili tofauti. Kurasa ya kwanza ni ukurasa wa Sheikh Nuruddin Kishk, na ni video ambayo anazungumzia Sheikh Nuruddin kuhusiana na siku ya Jumanne. Hii ilikuwa ni hutuba ya Ijumaa.
Ijumaa naam.
Kwa ni hutuba ya Ijumaa takriban Ijumaa iliyopita, kuacha Ijumaa hii ile iliyopita.
Iliyomalizika.
Na ilikuwa ni mada nzuri mashallah, kwa sababu tumekuwa tukiona maeneo mbalimbali kuna watu Ayuba hawafanyi biashara siku ya Jumanne. Biashara yake anafunga kabisa, anasema ni zohari, kwa hiyo Jumanne sio siku nzuri, hafanyi biashara kabisa kabisa. Yaani anafanya biashara siku zote katika wiki, lakini Jumanne hafungui. Lakini pia wapo watu wamekuwa na mawazo yao hayo, kwa labda anataka aanzishe biashara, basi hawezi akaanzisha siku ya Jumanne.
Yani Jumanne tumeweka kama siku mbaya, sio siku ya kupanga mikakati.
Wanasema ni zohari, yani ni siku ya nuksi, siku ya mbaya. Sasa lakini mtu huyu huyu kama unamdai ukienda kumlipa Jumanne asemi siku mbaya, anapokea pesa.
Anachukua vizuri mzigo.
Ama ikitokea amepigiwa simu akamwambia bwana, interview uliofanya umepita na kesho Jumanne njoo uanze kazi, hawezi akasema bwana, kazi hii siwezi kuanza Jumanne.
Sababu leo Jumanne
Kwa hiyo imekuwa ni mawazo fulani ambayo tunajitengenezea na ni ya kishirikina tu, alafu ni mawazo ambayo pia unajua ushirikina ukikuingia hata uwezo wa kufikiria kwa akili ya kawaida pia unakoma, unafika kwenye kikomo, kwa sababu kwa mawazo kama haya dhahiri ya kuwa akili pia kufikiria uwezo umefika mwisho, kwa sababu ni akili ya kawaida tu.
unafika mwisho.
Kama Jumanne zote, yani hakuna Jumanne hata moja inaweza ikawa nzuri, kwa sababu kuna mambo ambayo wewe hauna maamuzi nayo. Mathalan, mwanamke ni mjamzito, imefika Jumanne Kasikia uchungu, anatakiwa akajifungue.
Mm.
Atasemaje leo Zohari siwezi kujifungua siku ya Jumanne? Na ni jambo ambalo hana maamuzi nalo.
Haiwezi kuwa hivyo. Mm.
Kwa hiyo ni akili tu za kawaida ambazo natakiwa tu watu tufikirie. Nadhani hizi video bado hazijawa tayari.
Mm.
Basi tunaweza tukarudi tena kwa ajili ya kuzitazama hapo zitakapokuwa tayari ili tuweze kuona. Lakini pia video nyingine ilikuwa ambayo imepostiwa, ameipost Sheikh Uthman, ameipost Sheikh Jamaldin Uthman.
Mm.
Sheikh Jamaldin Uthman amepost video ambayo ilisambaa sambaa sana pia kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Ni tukio ambalo lilitokea Zanzibar.
Mhm.
Na post yake imesomeka hapa: Zanzibar kumekucha. Kuna mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Mjini. Kuna wilaya ya Zanzibar inaitwa Mjini, mkuu wa wilaya ya Mjini Bwana Rashid Simai Msaraka alichukua headlines sana wiki hii iliyopita.
Mm.
Alikuwa ananyoa vijana wote ambao wamenyoa viduku, wamefuga rasta.
Wenye vidudu.
Twende kwanza tukaitazame video ya Sheikh Nurdin Kishk kuhusiana na siku ya Jumanne. Tutaitazama kwa ufupi sana. Hii video ni ndefu sana, lakini tutatazama japo dakika moja tu ili tuweze kupata faida kwa ufupi kulingana na kile ambacho Sheikh Nurdin alikuwa akizungumzia kuhusiana na siku ya Jumanne.
Je, siku ya Jumanne ni siku mbaya? Ni siku yenye kuchukiza? Naam, ikhwata lislami wal iman, hunaka i'tiqadatun batila, kuna itikadi mbalimbali zilizo batili. Fi yaumi thulathai, juu ya siku hii ya Allah, siku ya Jumanne. I'tiqadatun sayyi'atun, itikadi zilizo mbaya. Fi ayamillah, juu ya masiku ya Allah jalla fi ula. Imanun batil, imani iliyo batili. Zamun kadhibun, madai ya uongo kabisa. Bianna yauma thulathai, ya kwamba siku ya Jumanne yaumun sayyiun wa makruh, ni siku mbaya na ni siku yenye kuchukiza. Man qala hadha alkalam, maneno haya nani kayasema? Allah? Jawabu hapana. Rasulullah? Jawabu hapana. Ma dalilu ala anna yauma thulathai yaumun makruhun wa sayyi? Ipi dalili katika Qur'ani na Sunna iliyosema ya kuwa siku ya Jumanne ni siku mbaya, ni siku ya gundu, ni siku ya mikosi na ni siku ya nuksi na ni siku yenye kuchukiza? Maneno haya yanasemwa na Waislamu wa zama hizi. Imefika step, imefika stage, imefika hatua baadhi yetu hatufanyi biashara siku ya Jumanne, na huku tunadai la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha. Wangapi katika sisi biashara zetu tunazifunga? Wangapi katika sisi hatuuzi na kununua siku ya Jumanne? Wangapi katika sisi hatusafiri siku ya Jumanne? Wangapi katika sisi hatufungui biashara siku ya Jumanne? Wangapi katika sisi hatuposi siku ya Jumanne? Wangapi katika sisi hatuowi siku ya Jumanne? Kisa na mkasa, siku ya Jumanne ni siku mbaya. Mbaya ni wewe kaka, mbaya ni wewe baba, mbaya ni wewe. Kwa taarifa yako, haya maneno ni ya kwako, hakuyasema Mola wala Mtume Muhammad. Itikadi mbovu, itikadi batili, itikadi iliyo ya uongo. Muhammad ibn Abdullah yuko mbali kabisa.
Mm.
Sheikh bwana sema Muhammad bin Abdullah yuko mbali kabisa na itikadi hiyo, na kimsingi Sheikh ameweka sawa, amezungumza na ndio yale yote ambayo tulitangulia pia kuyazungumza kabla ya kwenda kuitazama video yenyewe, kuwa haingii akilini yani Kuwa Jumanne tu ndio iwe siku ya gundu, siku ya nuksi, siku ya wapo watu wanafanikiwa katika hizi Jumanne, na ndio maana nilisema ikitokea anaitakidi hivi, akifanikiwa Jumanne hawezi kuiona kama Jumanne wala haifikiri, lakini ikitokea kinyume chake ndio inakuwa hivyo.
Mm. Hawezi kuizungumza afu swala la kawaida tu. Wala hutaki kutumia nguvu. Mbona Jumanne tunaenda makazini, mashuleni, madrasa hazifungwi? Yaani kuna vitu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafunga. Ingekuwa siku mbaya Allah angeruhusu tufunge ndani ya siku ya Jumanne. Kwa ni maswali mengine wala hahitaji elimu kubwa kuyafikiria, ni itikadi ambazo tumemezeshwa kama Sheikh alivyosema.
Na hiyo ilikuwa video ya Sheikh Nurdin Kishki ambayo aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ilikuwa video ya Sheikh Jamaldin Osman. Naashiriwa kuwa video hii hatutoiona kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini ilikuwa ni video ambayo imesambaa sana na ilikuwa ikionyesha namna gani mkuu huyu wa wilaya ya mjini Zanzibar Bwana Msaraka alivyokuwa akinyoa vijana ambao wanaweka dreads, lakini alikuwa ananyoa pia vijana ambao wanakata nywele kwa mtindo wa viduku.
Ajabu bwana, Wazanzibari wakarimu sana. Yaani Wazanzibari wastaarabu sana, yani wakarimu mno. Yaani najenga picha hiki kinachofanyika huko kingefanyika daa huku, inawezekana hali isingekuwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Ungesikia vijana wengi wapo ndani kutokana na design ya watu ambao wapo huku kwetu.
Na kwanza ingekuwa purukushani kubwa sana sana sana. Ayub, twende tukafahamu kwenye Facebook na Twitter kuna nini, kwa sababu video hiyo Sheikh Nurdin Kishk na Sheikh Jamaldin Osman ndo zilikuwa zinatukamilishia katika mtandao wa Instagram.
Sasa kwenye Facebook kama ilivyokuwa utaratibu, huaga kuna mengi kwa sababu ndo mtandao ambao unatazamwa na watu wengi wa rika mbalimbali, wa kada tofauti. Inawezekana mtu hana access ya kucheki Instagram, Twitter, lakini Facebook akawa nayo. Na kama ilivyokuwa utaratibu, sisi Africa TV2 tunajulikana hivyo huko, tunakuwaga na taratibu zetu, na leo nimeona tuanze na taratibu ya hadithi ya leo, ambao huwaga na utaratibu wa kuandika baadhi ya hadithi ambazo kimsingi zinakuwa na tija kwa jamii. Amesimulia Abu Huraira, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kila nabii ana dua ambayo anaomba kwayo, na mimi dua yangu nakusudia kuitunza ili niombe kwayo siku ya Kiyama kuwaombea umma wangu. Hiyo ni hadithi ya leo ambayo caption inasema manabii wa Allah wamepewa daraja za juu na karama mbalimbali, na miongoni mwa hayo ni kujibiwa dua zao na kupewa uhakika wa kujibiwa. Na mtume wetu kwa rehma yake kwetu umma wake ameichelewesha dua hiyo ili aitumie siku ambayo watu watakuwa ni wahitaji zaidi wa mtu mwenye kuwaombea, na Allah mtukufu atamjibu dua yake, rehma na amani ziwe juu yake. Mtume anatupenda sana Rajab.
Sana sana sana. Na mapenzi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya sisi umma wake tunatakiwa tuyarejeshe kwake yeye, na kumpenda Mtume ni kumfuata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tujihimize sana kumfuata Mtume kwa kutenda yale aliyokuwa akiyatenda na yale aliyofundisha tuyatende.
Sawa sawa, na tusalie hapo hapo katika kurasa zetu ambao pia tunakuwaga na utaratibu wa tarjama. Na leo tunaitazama aya na tafsiri ambayo inasema inna ma'al usri yusra, hakika kwenye uzito kuna wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika kwenye uzito kuna wepesi. Ni aya na tafsiri hii ambayo leo tumeona tuicheki.
Al-Sharh ni aya 6 Surat Al-Sharh. Kwa hiyo
Hakika kwenye uzito kuna wepesi. Inna ma'al usri yusra.
ni na ndio maana sura hii pia inasisitizwa na mara nyingi imekuwa ikitumika hivyo. Mtu kama una jambo zito, basi inshallah ukisoma almaarufu kama Alam Nashrah, ukisoma Allah kutokana na maneno yake aliyosema katika sura hiyo, basi inakuwa anajalia wepesi katika lile zito ambalo unakuwa nalo
Nisome. Sawa sawa, tuame huko twende katika kurasa za tweets ambao ndugu zetu Tanzania Muslima kuna tweet yao bora sana ambayo kimsingi mimi nimeipenda. Wanasema wameweka kama kidonge, ukipata kuiona hapo mtazamaji kwenye runinga. Swala ni dawa nzuri ya maumivu. Swala ni dawa nzuri ya maumivu.
ya maumivu.
Naam.
Chini kidonge kile kimeandikwa maneno kwa lugha ya Kiingereza, prayer is the best painkiller.
The best painkiller. Naam.
Ni post nzuri sana sana, na swala ni dawa nzuri ya maumivu kweli, yale maumivu ambayo unayasikia kwenye viungo mbalimbali vya mwili, lakini kuna maumivu mengi sana ya kihisia ambayo pia yamekuwa ni mateso na yanawatesa watu wengi sana. Kwa hiyo swala ni painkiller kwenye maumivu yote haya ya namna zote mbili, maumivu ya kihisia halikadhalika maumivu ya viungo vya mwili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tudumu kwenye ibada ya swala, tudumu kwenye ibada ya swala.
ndo tafsiri yake hiyo. Naam. Na tuitazame tweet ya Sheikh Isa Othman Isa ambaye ni mmoja kati ya mashekhe ambao wanakuaga na darsa zuri huko katika kurasa hizo, ambaye anasema kumtegemea mwenye ezi kama inavyotakikana, hakika atakuneemesha kama anavyomneemesha ndege kutoka asubuhi hali ya kuwa matumbo yao ni matupu na hurudi jioni hali ya kuwa wenye kushiba. Basi tanabahi na ujue lililo muhimu kwako ni kule kumtegemea yeye na kisha kuziendea sababu.
Post ya Sheikh leo inazungumzia swala zima la riziki. Watu wengi sana kwenye riziki hatutawakal kwa Mwenyezi Mungu.
Tunategemea sana binadamu wenzetu.
Kwenye riziki yani mtu anasahau kabisa kwamba Ar-Razzaq huwa Allah. Yani mtu anasahau kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anaye riziki.
Anatoa riski.
Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki. Na Sheikh ametukumbusha vizuri, anasema kama ukimtegemea Mwenyezi inavyotakikana, hakika atakuneemesha. Na akatoa mfano kwamba ndege wanatoka asubuhi matumbo yao yakiwa matupu na wanarudi jioni matumbo yao yakiwa yamejaa. Hawana elimu ndege, hawana ujuzi ndege, hawafanyi biashara ndege, hawana miadi na mtu yoyote ya kibiashara ili kusema kwamba inaweza ikawa ni sababu.
Hata kuongea hawaongei kwamba nisaidie.
Kwa hiyo sisi sasa watu wenye akili tunahitajika tumtegemee Mwenyezi Mungu, alafu kisha kuziendea sababu. Maana amenyoosha Sheikh mwisho, kuziendea sababu, yani lazima hizi nyingine ni sababu za wewe kupata riziki.
Wala manake kuzitafuta.
Kwa hiyo lazima uziendee sababu hizi ili uweze.
Ndege hawana ile kuna hela naisikilizia, hawana hizo. Na kwa posti hiyo Sheikh Rajab, kwa tweet hiyo ya Sheikh Isa Othman Isa, bila shaka atakuwa tunaweka nukta hapo kwa wiki hii kutazama yale ambayo yamejitokeza katika juma zima hili ambalo leo tumekutana hapa katika Asubuhi Njema.
Naam. Na kwa posti hiyo pia ndio itakuwa ukomo katika yale ambayo tulikuandalia kwa ujumla wake kwenye kurasa zote za mitandao ya kijamii, tunamaanisha Facebook, Instagram na Twitter. Kwa maana hiyo, kwa sasa tutakwenda mapumziko, tukirejea moja kwa moja tutakwenda kwenye kipengele cha Faidika ambapo tutajiunga na Dr. Yusuf kuweza kufahamu namna sahihi ya kusafisha kinywa. Unaifahamu? Basi usitoke mbele ya runinga yako, punde unakuja kufahamishwa zaidi. Je, unachokifanya ndiyo sahihi au unakosea? Utalifahamu hili muda sio mrefu. Twende mapumziko alafu tutarejea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمة.
Karibu tena mtazamaji wa Africa TV baada ya mapumziko hayo mafupi, na tayari tumekwisha kuingia kwenye kipengele cha Faidika. Tunaye hapa tayari Dr. Yusuf kwa ajili ya kuweza kufaidika kwa kufahamu namna sahihi ya kusafisha kinywa. Utaratibu wetu ni ule ule. Baadaye kidogo, baada ya kujifunza na kuelezwa mengi kuhusiana na namna sahihi ya kusafisha kinywa, utapata fursa mtazamaji kwa kushiriki nasi kwa kuuliza swali kwa njia ya simu, alikadhalika kutuandikia jumbe kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kwa hiyo nikusihi sana kwa umakini uweze kusikiliza. Ni jambo la kawaida ambalo takriban 99% huwa tunalitekeleza kila siku asubuhi, jioni, inategemea, lakini huwa tunalitekeleza. Ni ngumu sana ukute mtu inapita siku nzima hajasafisha kinywa. Je, tunasafisha vinywa vyetu katika namna sahihi inayostahili kusafisha kinywa? Karibu sana tuweze kufahamu hilo zaidi. Dokta, karibu sana.
Shukran.
Karibu sana. Nimelazimika kukukaribisha tena kwenye kipengele hiki cha Faidika ili umma uweze kufaidika zaidi, na baada ya uhitaji wa kundi kubwa sana la watazamaji wetu, baada ya kuzungumza kwenye kipindi cha daktari wako kuhusiana na afya ya kinywa na meno, mwitikio ulikuwa mkubwa sana wa watu kuhitaji kufahamu zaidi, na ni kama vile watu wengi walishtushwa na namna ya usafishaji kinywa, huku wengine wakisisitiza bado wana maelekezo zaidi, wangependa kufahamu zaidi. Kwa hiyo tukaona kuna kila sababu ya kukaribisha tena hapa ili tuweze kunufaisha ama kufaidisha umma zaidi. Tunazungumza kuhusiana na usafishaji wa kinywa, namna sahihi ya usafishaji wa kinywa. Mimi moja kwa moja ni kukaribisha uweze kutufahamisha namna sahihi ya usafishaji wa kinywa. Naomba leo wewe ndio mzungumzaji mkuu zaidi ili umma uweze kufaidika. Karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiujumla afya ya mwanadamu, namna ambavyo inaweza ikatunzwa, namna ambavyo inaweza ikalelewa, ni masuala mazima ya kutambua kanuni ambazo zinafanya kazi katika mwili wa binadamu. Na ili umtambue mwanadamu jinsi alivyo, lazima umwangalie muumba ambaye amemuumba mwanadamu mwenyewe. Na msingi wa dini ya Kiislamu, kwa wale ambao wamebahatika kuwa Waislamu, dini huwa haiachi kitu,
Kabisa.
Kabisa.
imeeleza karibia kila kitu cha maisha ya mwanadamu. Tukiangalia katika swala hili la kinywa, Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatuacha patupu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amelizungumza katika Sahihi al-Bukhari, babu siwak, amezungumza taratibu mbalimbali za kusafisha, na kuna kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu hicho, hadithi ambayo ipo katika babu siwak yaumul jumaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika hadithi hii ambayo imepokewa na Abu Huraira, inaeleza kwamba Mtume anasema kwamba kama asingehofia kwamba sisi binadamu tukapata uzito katika kusafisha, basi angeamrisha kila wakati wa swala watu kabla ya kuiendea swala basi asafishe kinywa chake.
Usafishe kinywa.
Kwa hiyo tunapata picha kwamba hapa kuna umuhimu wa angalau mara 5 kwa siku kusafisha. Lakini tukija katika science sasa hii ya kijamii ya mazingira, ambayo nayo chimbuko lake linakuwa katika elimu ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Aha, hapo tunaambiwa kwamba katika science ya kawaida kwamba tusafishe angalau mara 2 asubuhi, pindi mtu anapotoka katika usingizi wake, anapoamshwa salama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi asafishe kinywa, na immediately anapokuwa amemaliza majukumu yake anaelekea kulala, basi asafishe kinywa. Swali linakuja sasa, ndilo uliloniuliza, nini, namna gani tunasafisha kinywa?
Sahihi kabisa.
Aha. Kwa leo ningependa tuzungumzie hatua 6 rahisi za kusafisha kinywa.
Hatua 6 rahisi za kusafisha kinywa.
Naam, za kusafisha kinywa.
Unajua ndio maana watu wengi wamekuwa kidogo kama wana mshtuko, na ilikuwa kama imewapata taharuki baada ya kuona kwamba kumbe swala hili la kiusafishaji kinywa, yani swala la usafishaji kinywa ni swala ambalo lina taratibu zake.
Mm.
Yani umeona wewe umetaja hatua 6. Kila mtu anaweza kafikiria kichwani mwake namna anavyoendea mswaki wake akautia dawa tu yani unaweza ukaona yani kumbe kuna hatua 6 hapa, lakini mtu akichukua ni kuingiza mswaki mdomoni ni mbele nyuma mbele.
Akakimbia akapiga mswaki au majukumu.
Karibu daktari tuweze kufahamu hatua 6 za usafishaji wa kinywa.
Hatua ya kwanza katika hizo hatua ambazo nimezitaja hapo zitakuwa sita.
Naam.
Hatua ya kwanza, upate vitu sahihi vya kusafishia kinywa. Hapo kwenye hatua hiyo ya kwanza tunaangalia vitu sahihi. Je, ni vitu gani sasa tutasafishia kinywa?
Naam. Mm.
Na hili swala lina msingi mkubwa kwa sababu jamii zetu zinatofautiana.
Ndio.
Kuna watu wanakaa vijijini, kuna watu wako mijini, na mijini pia kuna watu wana tamaduni mbalimbali.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo utaona namna gani kupata vitu sahihi ni jambo la muhimu. Inamaanisha nini? Kama upo katika jamii ambayo ya kijijini, ya mjini, kwa mazingira yako upate kitu sahihi ambacho kitakusaidia kufanya nini?
Kusafisha kinywa.
Kusafisha kinywa. Katika kupata hivyo vitu sahihi, vitu ambavyo vinaangaliwa katika sayansi ya leo ni kwamba uwe na mswaki wa kusafishia meno. Sawa? Kwa picha ya kawaida tunafahamu miswaki ya aina tofauti tofauti, size tofauti tofauti, lakini yote ni miswaki. Uwe wa kutengenezwa katika kiwanda, uwe wa kutengeneza mwenyewe binafsi, tunaona miswaki ya miti. Cha msingi uwe na structure, uwe na muundo ambao utakuwezesha kusafisha. Kwa hiyo katika kupata vitu muhimu, hicho ni kitu namba moja cha muhimu zaidi.
Okay.
Kitu namba mbili katika kupata vitu muhimu, uwe na dawa ya kusafishia kinywa au meno. Dawa hizi, haya ni maendeleo ya sayansi. Allah amewafungulia watu wakapata elimu, elimu wakazifanyia utafiti, wakaona kwamba tuwe na dawa ambayo itatuwezesha au itaambatana na usafishaji wa meno. Sawa? Dawa hizi ni muhimu sana kwa sababu kuna jitihada zimefanyika, zinaonekana kwamba zitaweza kusaidia katika uimarishaji wa meno. Lakini sio hivyo tu, zinabadilisha ile hali ya harufu na kinywa kinakuwa katika hali ambayo ya kuvutia katika harufu. Kwa hiyo, naam.
Daktari samani, hapo kuna watu hapo, sababu tupo katika jamii hapa watu waelewe.
Naam.
Kuna watu hapo hutumiaga hadi mikaa, hutumiaga chumvi.
Naam. Ndiyo.
Kwa hiyo vile si vitu sahihi. Tuweke sawa pia katika hilo. Nishashuhudia mimi hapa hapa mjini kuna watu wanatafuna mkaa, daktari anasugua na mswaki. Tuweke sawa pia katika hilo hapa.
Naam. Ndio maana katika hii nukta ya kwanza tumesema kwamba kuwa na vitu sahihi.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingine ambavyo ni mbadala havijafanyiwa tafiti vinaweza vikawa sio sahihi kwa nukta hii.
Mm.
Kwa maana unaweza kuwa unajisababishia matatizo mengine ambayo yasiyokuwa ya lazima, yasiyokuwa ya msingi. Kwa hiyo kusafisha kwa vitu mbadala kama mkaa hatushauri.
Mm.
Kwa nini hatushauri? Mkaa una komponenti zingine ambazo zinaweza zikawa pia na madhara.
Mm.
Sawa sawa. Kwa mfano mkaa una carbon monoxide, inaweza ikawa sio nzuri. Ndani yake kuna carbon dioxide. Kwa hiyo kitu ambacho sio kizuri.
Sawa.
Kwa hiyo tunashauri watu wasitumie. Naam. Kwa hiyo tumezungumzia dawa. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho katika kupata vitu muhimu, kuna kitu kitaalamu tunakiita dental floss. Huu ni uzi, ni umeundwa kwa staili kama ya uzi, ambao uzi huo unatakiwa upitishe baina ya jino na jino, alafu unakuwa unapeleka mbele nyuma, unapitisha baina ya jino na jino. Kwa nini? Uzi ni rahisi kupenya sehemu ambapo meno yamekutana.
Meno yamefika.
Kwa hiyo dental floss hilo ni uzi utaupitisha katikati, kisha utapeleka mbele nyuma, juu chini, sawa sawa. Hii itakusaidia kiurahisi zaidi kufika sehemu ambapo meno yamebanana na uzi ukaweza kusafisha, mswaki hauwezi kufika.
Mswaki haufiki.
Kwa hiyo hivi ndio vitu muhimu katika hiyo pointi ya kwanza ambapo ni upatikanaji wa vifaa muhimu.
Vifaa.
Mm.
Kitu cha kuzingatia cha mwisho hapa, katika hivyo vitu vyote ambavyo unatakiwa uwe navyo, lazima uangalie kitu ambacho hakitakuumiza au hakikuletei tunasema reaction. Lugha ya Kiswahili sijapata sahihi kwamba reaction, kwa maana kuna vitu vingine, kuna mtu mwingine akitumia dawa labda fulani inamletea madhara, labda nasikia muwasho kwenye fizi na
Unamletea madhara.
Mm.
vitu kama hivyo, irritation tunaita.
Kwa hiyo ni kuangalia kitu ambacho kitakuwa ni rafiki kwako. Kama kitu hakiko rafiki kwako, basi unatafuta ushauri upatiwe kitu ambacho ni mbadala.
Sawa.
Naam. Hiyo ni pointi ya kwanza.
Hiyo ni pointi ya kwanza kabisa katika pointi 6, sivyo?
Naam.
Twende kwenye pointi ya pili
Pointi ya pili inasema ni kubrush kwa namna ya mzunguko. Sawa? Kubrush kwa namna ya mzunguko. Pia hapa umuhimu wake katika kubrush katika namna ya mzunguko, wengi tunakuwa tuna brush mbele nyuma kupeleka zile brush.
kabisa.
Haishauriwi sana. Brush kwa namna ya mzunguko. Kwa namna ya mzunguko utakuwa unaenda mbele, nyuma, juu, chini. Kwa hiyo utajikuta sehemu zote unazisafisha. Ukipeleka mbele nyuma utakuwa unapita katika barabara moja. Ukizungusha unakuwa unapita katika barabara tofauti zile nyuzi zako. Kwa hiyo utakuwa umeweza kusafisha vizuri. Lakini pia usafishaji wa njia ya mzunguko ni usafishaji rafiki kwa fizi. Ukipeleka mbele nyuma mara nyingi staili hii kwenye upande ambapo kunakuwa na fizi inapelekea fizi kushuka chini na hivyo kusababisha sehemu ambayo itakiwa iwe imefunikwa na fizi baada ya muda inakuwa wazi. Kwa hiyo pointi ya pili ni kusafisha kwa namna ya mzunguko. Unauzungusha mswaki wako kwenye jino taratibu kabisa. Naam.
Hatua ya pili, kusafisha kwa namna ya mzunguko. Hatua ya kwanza, kuwa na vifaa sahihi.
Na vifaa sahihi. Hatua ya pili, kusafisha kwa njia ya mzunguko.
Hatua ya tatu.
Naam.
Hatua ya tatu hapa tunasema kwamba usafishe sehemu za ndani. Sehemu za ndani kwa maana ya kwamba meno yana sehemu za nje na sehemu za ndani. Kwa nini imewekwa kama hatua peke yake? Imewekwa katika hatua peke yake kwa sababu watu wengi tumekuwa tunasahau eneo hili, kusafisha upande wa ndani wa meno. Kwa hiyo
Hapa upande wa ndani unakusudia?
meno yalivyosimama kwenye taya, kuna sehemu ambazo zinakutana na mashavu.
Ndio. Ndio.
Sasa tunazungumzia sehemu za ndani ambapo kunakuwa meno yanakutana na ulimi.
Ulimi. Okay.
Na kwa hiyo hili ni eneo muhimu, ndio maana nimeamua kuweka point peke yake kwamba usafishe sehemu za ndani za meno.
Ndani.
Naam.
Sababu
Na zenyewe katika utaratibu ule ule wa mzunguko.
Katika utaratibu ule ule wa mzunguko. Na cha msingi zaidi, kama mtu anapata ugumu katika kutekeleza hii namna ya mzunguko, basi apeleke mbele nyuma, lakini kwa sharti moja, asitumie nguvu, taratibu, kwa sababu uchafu ambao utakuwa umebaki kutokana na mabaki ya chakula cha jana au cha usiku hauwi mgumu kiasi kwamba wewe ukakulazimu kutumia nguvu sana.
Taratibu.
Kwa hiyo kutumia nguvu ya wastani kabisa kuna tosha kabisa kuweza kusafisha meno yetu.
hiyo pointi ya tatu daktari ambayo umeizungumza, watu wengi hujisahau hapo.
Naam.
Watu wengi hupenda kusafisha meno yetu kwenye hii hatua ya kwanza na ya pili tunaweza tukaifanya vizuri, lakini kwenye hii hatua ya tatu asilimia kubwa ya watu huwaga tunajisahau. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri ambacho hapo umetukumbusha na umetoa elimu, na ndio maana halisi ya Faidika.
Hatua ya nne.
Hatua ya nne, safisha ulimi. Katika eneo hili tunasema ulimi pia usafishwe. Kwa nini?
Ndio.
Nimeweka pointi hii tofauti na pointi nyingine kwa sababu wengi tumekuwa tunajumuisha kusafisha kinywa, tunajumuisha kwa maana ya kwamba kusafisha kinywa ni tendo tu la kusafisha meno, lakini haiwi hivyo. Usahihi wake ni kusafisha meno kweli, lakini ulimi ni eneo muhimu zaidi katika kulisafisha. Kwa nini basi ulimi uweze kusafishwa? Ulimi unaposafishwa, unasaidia kwanza kupunguza kiwango cha bakteria waliopo kinywani, kwa sababu ulimi pia ni eneo ambalo ni rahisi kutunza uchafu, kwa hiyo ni rahisi kuwakaribisha bakteria waweze kuzaliana. Kwa hiyo linaposafishwa eneo hili, si tu utaondoa uchafu, bali utapunguza kiwango cha bakteria ambao wapo katika kinywa chako.
Okay.
Naam.
Hatua.
Na kuna samahani Rajab, kuna hapo kwenye ulimi kuna sehemu maalum ambapo unatakiwa uishie, manake nimeshuhudia watu wanapiga mswaki kama wanachinjwa, hususan wakifika eneo hilo la kusugua ulimi.
Naam. Naam.
Mswaki anasokomeza kiasi kwamba mpaka macho anatoa machozi mtu kama anachinjwa. Yaani kuna mipaka katika kusafisha huu ulimi kwamba usifike sehemu fulani, au tupe elimu pia katika hilo.
Aha. Naam, ulimi unatakiwa usafishwe katika ile eneo ambalo unaonekana. Sawa sawa, na hasa hasa sehemu ya mbele. Sehemu ambayo mtu akitoa ulimi inaweza kaonekana.
Inaonekana.
Lakini cha msingi kwamba Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ukipeleka na kifaa chako cha kusafishia ambacho ni mswaki ndani zaidi, hautaweza, kwa maana utapata shida.
Kwa hiyo namna bora ya kujua ni wapi ambapo nianzie na wapi niishie ni kuhakikisha kwamba unapeleka mswaki wako mpaka pale ambapo utahisi kwamba uko katika hali ya usalama, yani uko comfortable, yani uko katika hali ya kutokuwa na shida yoyote. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ukipeleka sana ukahisi kwamba unataka kutapika au unatoa sauti fulani, basi ujue kwamba umefika katika eneo ambalo sio zuri, hupaswi kufika huko zaidi.
Kutapika. Hautakiwa.
Kwa hiyo unapeleka katika eneo ambalo itakuwa ni rafiki kwako, kisha unavuta kwa kuleta mbele mpaka kwenye ncha ya ulimi, na si kwa kusugua mbele nyuma.
Na si kwa kusugua hivi.
Unapeleka mwisho brush zako, kisha unavuta kuja mbele.
Ala, mimi ndio nimefahamu hapo.
Naam.
Hatua ya hiyo ni hatua ya nne hiyo.
Ya nne. Naam.
Hatua ya tano
Hatua ya tano ni tunasema ni kuosha kinywa. Kuosha kinywa kwa maana ya umeshasafisha ulimi, umeshasafisha meno yako, sasa unaweka maji kinywani, unasukutua. Kusukutua, nadhani itakuwa lugha rafiki kwamba unasukutua sasa na maji, unaweka maji kinywani, unajaza, unatumia nguvu ya mashavu kuyapeleka mbele nyuma, kuyazungusha yale maji, kisha unayatema.
Sahihi kabisa. Toa.
Hapo utakuwa umefanya hatua ya tano. Hii hatua ni muhimu kwa sababu gani? Kitendo cha kusafisha meno, kitendo cha kusafisha ulimi, hii ni kazi. Je, hii kazi tunaifanya kwa ajili ya nini? Hii kazi tunaifanya kwa ajili ya kuondoa uchafu. Sasa umeshauondoa uchafu, upo kinywani kwako. Kama ulikuwa umeganda, umeshikwa katika sehemu za meno, sehemu za ulimi, umeshautoa sasa. Sasa umeshautoa, upo katika kinywa chako. Sasa unasafisha na maji safi kwa ajili ya kutoa nje kabisa ya kinywa. Naam.
Hatua ya sita na ya mwisho, ili tuweze sasa kufahamu kwa ukamilifu kabisa hatua zote sita, na tuweze sasa sisi wenyewe kuuliza maswali, lakini halikadhalika tuweze kukaribisha watazamaji waweze kuuliza maswali kulingana na hizi hatua sita.
Mm.
Sasa
Hatua ya sita na ya mwisho tunasema rudia.
kurudia.
Sasa tunarudia nini? Hatua ya sita na ya mwisho tunasema rudia. Ina maana rudia hatua ya kwanza mpaka ya tano. Ya sita ni rudia.
Okay.
Maana yake ni hii: umeshakuwa na vifaa, umeshasafisha meno, umeshasafisha ulimi, rudia. Maana yake ni hii: umesafisha hivyo kinywa, umetoa uchafu. Uchafu wote umetoka. Sasa tunarudia. Hapa kuna siri imejificha. Unaporudia maana yake ni kwamba uliposafisha mwanzo umetoa uchafu, na tunashauri ukishafika hiyo hatua ya tano umeshasukutua na maji umetema, usafishe pia na mswaki wako. Ina maana kinywa chako kinakuwa kisafi, kifaa chako pia kinakuwa kisafi.
Na mswaki msafi.
Sasa muda huu tunashauri unaweka dawa kidogo sana kwenye mswaki wako, kisha unarudia kubrush meno. Ukirudia kubrush meno muda huu, lengo lako kuu linalokuwepo hapa ni kuhakikisha ile dawa chache ambayo umeiweka inasambaa katika meno yako. Unasafisha, maana yake unakuwa unaisambaza ile dawa. Ukishaisambaza ile dawa hivyo, kisha hausukutui tena. Ile hatua ya tano ambayo ilikuwa ni kusukutua kwa maji, hausukutui tena. Tunashauri hapa mtu akae walau nusu dakika au dakika moja bila kusukutua, bila kupeleka kitu chochote. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba ile dawa ambayo imetumika kusafishia, tulisafisha ikachanganyikana na uchafu tukaitoa. Sasa tunaiweka hali ya kuwa hakuna uchafu, dawa kama dawa, kwa njia ya kusafisha tumeiweka, tumeisambaza katika meno yote na mswaki vizuri. Maana yake sasa hii dawa tunaipa muda mchache wa angalau iweze kufyonzwa na meno, iweze kuingia katika meno, isipate kizuizi chochote cha uchafu, iingie katika meno, iweze kufanya kazi yake barabara, ambao ni uimarishaji wa meno.
Wa meno.
Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo kubwa sana.
Kuna hatua, kuna mambo ambayo ni mapya sana, yani ukilinganisha na namna ambavyo wengi wetu tumezoea kusafisha kinywa.
Mm. Kabisa kabisa kabisa.
Jambo la kwanza kabisa ni hatua ya mwisho ya sita.
Hii hatua ya mwisho.
Ni hatua ambayo wengi wetu ninaweza kuthubutu kusema zaidi ya asilimia 99 hatuifanyi hatua ya sita ya kurudia. Lakini pia kuna katika hatua ya kwanza ya vifaa, kuna kifaa ambacho ulikitaja kama namba 3, kifaa kama uzi unaopitisha baina ya jino na jino. Pia ni kifaa ambacho watu wengi Hatukitumii katika kusafisha meno, lakini matumizi yake yanataka kufanana kidogo na vile vijiti ambavyo tunatumia baada ya kula.
Mm.
Vile vinaweza vikawekwa kama vifaa vya kusafishia meno.
Hapana, vifaa hivi hatuvishauri vitumike kama sehemu ya kusafishia meno kwa sababu moja, saizi yake ni kubwa, vile vijiti.
Vile vijiti
Kama nilivyokueleza, hichi kinakuwa ni kinyuzi chembamba, kinapenya pale. Na hizi njiti au vijiti vya kusafishia meno saizi yake ni kubwa, na kwa upana huo haviwezi vikapenya baina ya jino na jino.
Ni vipana. Okay.
Lakini jino pale ambapo linakaribia na fizi, chini kwenye mzizi wake unapoanzia kushuka chini, huwa kidogo nafasi inaongezeka. Sehemu zile za chini kinaweza kikapenya, lakini haturuhusu. Haturuhusu kwa, au niseme kwa lugha nyingine kwamba hatushauri. Hatushauri sababu ukivitumia hivi vijiti vinasaidia au vinasababisha kushusha ile fizi chini, kuisumbua ile fizi. Badala ya kuwa na afya imesimama imelielekea jino vizuri, utaanza kuishusha, na ukiishusha tayari utakuwa unaruhusu uchafu kupenya katika jino.
Mm.
Katika
Na kwa wale ambao wakishapata chakula, vyakula vinabaki baina ya meno na meno, wengine imekuwa ni utaratibu wa kila atakapokula apeleke kijiti, hata kama hajahisi kuna sehemu chakula kimebaki, yeye atapeleka tu kuhakikisha katika kila jino anapeleka kijiti.
Kimeingia. Akague.
Hiyo hatushauri kwa sababu unakuwa unazisumbua fizi, na ukizisumbua fizi maana yake unaziondoa katika eneo lake halisi ambazo zinatakiwa zikae, zisogee pembeni kidogo. Zikisogea pembeni tayari unakaribisha madhara mengine.
Unatengeneza nafasi na kuwa ni shida. Mtazamaji wa Africa TV, hii ni Faidika na tuko na Dr. Yusuf na tumeweza kufahamu hatua 6 za usafishaji sahihi wa kinywa. Sasa swali ni jepesi tu ambalo wewe binafsi unaweza ukawa unajiuliza kuwa siku zote hizo kabla ya kusikia Faidika ya asubuhi njema leo hii ulikuwa ukizifuata hatua hizi 6 kama ambavyo zimeelekezwa na dokta hapa, au ilikuwa ni kinyume chake? Kama ni kinyume chake, basi hakikisha kuanzia sasa kuendelea unazifuata hatua hizi 6 za usafishaji sahihi wa kinywa. Kwa sasa tutoe fursa wewe mtazamaji wetu pia kuweza kushiriki nasi kwa kuuliza swali lolote lile ambalo unahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na hizi hatua 6 za usafishaji sahihi wa kinywa au swala zima usafishaji kinywa, iwe ni katika hizi hatua 6 au nje. Unaweza kupiga simu au ukatuandikia jumbe na ukauliza swali, nasi tutaliwasilisha kwa Dr. Yusuf ili aweze kukutolea majibu au ufafanuzi. Lakini pia unaweza ukahitaji ushauri kama una matatizo ya kinywa na unaona kuna shida yoyote kwenye usafishaji, wasaa huu pia utakuwa unakuhusu wewe. Karibu sana uweze kushiriki nasi. Nambari za simu zitaonekana kwenye runinga yako hivi punde. Kwa nambari hizo piga simu uweze kushiriki nasi kuuliza lolote lile kuhusiana na usafishaji sahihi wa kinywa.
Dr. Yusufu, mimi nimekuwa surprise niungane na Rajabu kwenye asilimia zote hizo, inawezekana tunatekeleza, lakini hizi mbili ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshtusha kwa kweli, hususan hii ya mwisho. Nadhani ni moja kati ya jambo ambalo leo kwenye Faidika mimi nimefaidika na mtazamaji. Kuna jamaa yangu mmoja anafanya naye kazi ofisi moja hivi. Yeye mida baada ya kupata lunch, kwa vile inakuwa yuko mbali na nyumbani na habebi begi, huwaga anatumia kitambaa chake maalum. Akishamaliza kula anakitia kwenye maji, anafanya kama anasugulia. Kimuuliza anakwambia lengo ni kutoa mabaki ya chakula. Vipi hili katika usafishaji wa kinywa, kutumia kitambaa kama mbadala wa mswaki limekaaje kaaje na vipi lina athari ama kiafya limekaaje?
Lengo lake ni zuri, na sisemi kwamba ni vibaya kufanya hivyo.
Mm.
Kufanya hivyo ni vizuri. Kwanza nimpongeze, anaonekana anajali kinywa.
Mm.
Shida inakuja kwenye uhi wa hicho kitambaa. Kusafisha kwa kutumia kitambaa ni jambo ambalo linafaa, kwa sababu kwa watoto wadogo kitambaa ni mbadala wa mswaki. Kwa maana mzazi awe na kitambaa maalum kabisa ambacho akishakuwa amemnyonyesha mtoto wake ana jino moja, basi anachukua kile kitambaa anakichovya kwenye maji yakiwa ya uvuguvugu ni bora zaidi, kisha anakifuta kile kijino kimoja au mawili, anafuta vizuri na kitambaa, Inakuwa amesafisha. Kwa hiyo kwa mtu mzima pia anaweza akatumia kitambaa. Lakini sasa unaposafisha kwa kutumia kitambaa, kitambaa hicho umekiweka katika mazingira gani?
Mm.
Maana unaweza ukawa unaingiza tatizo kutoka katika hicho kitambaa ambacho unakihifadhi, namna ambavyo unakihifadhi. Lakini baada ya kukisafisha, mazingira hayo ya mchana, baada ya kuwa umetumia kwa kusafishia, umeshasafisha, umeondoa uchafu, upo katika kile kitambaa, unakisafishaje? Kwa sababu kama kutakuwa na mabaki ya chakula atakuwa yamebaki kwenye hicho kitambaa, ukikiweka baada ya muda bakteria watazaliana katika hicho kitambaa.
Anzaliana. Yes, yes.
Utakapokitumia kwa wakati mwingine, utakuwa umehamisha tena wale bakteria tena kwa kuongeza namba kuwapeleka kinywani kwako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ili swala sishauri zaidi aendelee kulitumia, lakini njia mbadala ni kutumia maji. Baada ya kuwa umeshakula mchana, umekula huko mbali na nyumbani, hauwezi kupata mswaki, umeshakula, chukua maji pale baada tu ya kumaliza kula, chukua maji, weka kinywani, sukutua, tema. Mabaki ya chakula kwa wakati huo yanakuwa hayana kizuizi cha kutoka. Kwa kutumia maji inafaa zaidi.
Sawa sawa. Kwenye swala la mtoto kwa kutumia kitambaa, kuna umri maalum unaweza ukaanza kufanya hivyo au inaanza tu toka mtoto akiwa mchanga kabisa?
Kuna umri maalum, hasa miezi 6. Watoto wengi wanaanza kutoka meno wakiwa na miezi 6. Ingawa inaweza ikawa kinyume chake, ikawa zaidi au ikawa mapema zaidi. Lakini tunashauri kitambaa kitumike pale ambapo mtoto hawezi kutumia mswaki. Akiwa na jino moja kutumia mswaki kidogo ni changamoto.
Ni ngumu.
Na mara nyingi jino linaanza kutoka moja au mawili chini. Kwa hiyo yanapotoka yale, kitambaa inakuwa bora zaidi kuliko mswaki.
Okay. Kuna sawa sawa.
Yakiongezeka anaweza kutumia mswaki.
Idris Mwaita yeye ameuliza kipindi cha utumiaji wa mswaki, yaani mswaki mmoja unaweza kutumia kwa muda gani?
Hapa tunashauri miezi 3. Lakini kama mtu atatumia mswaki wake chini ya muda wa miezi 3 akapata dalili za ule mswaki kwamba haufai tena, basi aache, hata kama haijafika miezi 3. Na dalili kubwa ya kujua kwamba huu mswaki tayari haufai kuendelea kutumika ni pale utakapoona nyuzi zake zile za brush zimeanza kulala, zimeanza kupinda, basi unatakiwa ubadilishe huo mswaki. Lakini pia imefika miezi 3, lakini ukiuangalia mswaki wako upo bado katika hali nzuri, unaweza ukaendelea kuutumia. Cha msingi uhakikishe kila baada ya kuwa umemaliza kusafishia, unausafisha vizuri na unauweka katika sehemu ambao utaweza kukauka. Usiwe una maji maji kiasi kwamba asubuhi unakuja jioni kusafishia tena bado unakuta na maji maji. Hii hatushauri iruhusiwe.
Dr. Yusufu, wapo baadhi ya watu ambao wao wamejiwekea utaratibu wao kwamba kila baada ya muda fulani, labda miezi mitatu au miezi miwili, wanakwenda kwenye kliniki ya meno na wanasafisha meno na mashine maalum. Hili limekaaje? Tunashauriwa kufanya hivyo kwa afya ya meno kwamba kila baada ya muda fulani unakwenda hospitali na mashine maalum zile unasafishwa, au kiafya imekaaje?
Ile nini mnaita? Ile ndio dental scaling.
Scaling.
Mm.
Dental scaling.
Kitaalamu tunashauri mtu asafishe mara 2 kwa mwaka.
Hiyo ile dental scaling.
Professional cleanliness. Dental scaling. Unatakiwa usafishe mara 2 kwa mwaka. Lakini kutokana na hali ya mazingira ya mtu husika, sawa, muda huo unaweza kaongezeka angalau mara 1 kwa mwaka. Kwa maana akapitisha baada ya miezi 6 akasubiri mpaka mwaka ukaisha, then akafanya. Kwa hiyo ni baina ya miezi 6 na mwaka mzima.
Na kifaida ile ina faida gani?
Ndio tunashauri. Ile ina faida moja kubwa. Kuna baadhi ya maeneo hautaweza kuyafikia kirahisi. Kwa hiyo kwa muda huo wa miezi 6, ule uchafu kwa yale maeneo ambayo hujaweza kuyafikia, ule uchafu utakuwa umerundikana kwa muda na umeanza ku... Lakini pia maneno ambayo yanatoka katika kinywa chako.
Mm.
Shukran sana Dr. Yusuf, Allah kulipe kila la kheri.
Amin.
Mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapo kipengele hiki cha Faidika kinafikia ukomo na tutakwenda mapumziko. Tukirejea tutajiunga naye Sheikh Omar Abdallah Moa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na sherehe kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Twende mapumziko, tutarejea.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
القلب في أحبابه حلو الفصول، ولقد تبدى حب قلبي للبشر. حب الشريعة ليس يعروه الذبول، قد طاب حب.
Naam, karibu tena kwa mara nyingine. Tupo katika kipengele cha mwisho cha asubuhi njema ya leo ambacho ni meza ya sheria, sehemu ambayo huwa tunaleta mambo mbalimbali na tunatazama katika sheria ya Kiislamu ni inatuambiaje, na tunafahamu kuwa Uislamu hakuna jambo ambalo litakalotokea katika ulimwengu lisiwepo katika Uislamu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tukaona tulete kipengele hiki bora cha meza ya sheria. Na leo natambua zipo baadhi ya nyumba za Kiislamu hivi sasa tunavyozungumza, kuna mapilau huko, mabiriani huko yanukia, lakini pia yawezekana tayari kuna watu washatayarisha nguo zao nyekundu kwa ajili ya kusherekea kile ambacho wenyewe wanaita siku ya wapendanao. Nipo na Sheikh Moa hapa. Sheikh Moa, karibu sana. Tunatazama sherehe kwa mujibu wa Kiislamu. Kwanza tuanze kwa kutazama hili, Uislamu unatazamaje sherehe na zipi sherehe maalum ambazo Uislamu unazitambua? Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, ba'd. Ndugu yangu Ayubu na wapenzi watazamaji wa Africa TV2, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kutuamsha salama na kutujalia siha iliyokuwa njema, lakini pia kutujalia katika kipindi hiki cha asubuhi njema kwa ajili ya kuweza kuwafikishia ndugu zetu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu yale mambo ambayo yanahusiana na jamii au Uislamu kwa ujumla. Kuhusiana na swali ulilozungumza, sherehe kwa mujibu wa Uislamu ni kitu ambacho kipo. Muislamu anatakiwa awe ana furaha kiasi kwamba anatakiwa Muislamu awe na furaha duniani, na Muislamu pia anatakiwa atengeneze furaha yake akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingia katika pepo. Lakini hizi furaha zimegawika katika sehemu mbili kuu. Kuna furaha ambayo ipo kwa mujibu wa sheria wa dini yetu ya Kiislamu, na kuna furaha ambayo haipo katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Furaha ambayo ipo kwa mujibu wa sheria ya dini yetu ya Kiislamu, ma shara'ahu Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kila furaha, ni kila sherehe ambayo wameiweka kisheria, ameiweka kisheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama haitoshi akaiweka kisheria Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu furaha ama sherehe ni ibada, na ibada ni amrun tawqifi, Ni jambo ambalo limesimamishwa, halitakiwi kufanywa isipokuwa kwa dalili, halitakiwi kufanywa isipokuwa kupatikane sheria ya kulifanya jambo hilo.
Naam.
Sisi Waislamu kwa sherehe kama sherehe hasa za sikukuu, tukiachana na haya mambo mengine madogo madogo, lakini hasa za sikukuu tunazo sherehe mbili kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku aliyohama Makka akaenda Madina, kwa hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik radhiallahu anhu arda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka kwenda Madina akawakuta watu wa Madina wana siku mbili. Siku mbili hizi huwa wanazisherehekea kila mwaka.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma hadhani lyaumani, hizi siku mbili ambazo nyinyi huwa mwakaa, mwacheka, mwafurahi, mwala, mwanywa, mwatembeleana na mwafanya mambo mengine, hizi siku hizi ni siku gani? Wale watu wa Madina wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hizi ni siku ambazo huwa tunafurahikia sisi, tumezikuta kwa watu waliokuwa kabla yetu sisi, wanazifurahikia furaha hizi, na sisi tumezirithi kwa wale watu waliokuwa wamepita kabla yetu sisi.
Mm.
Na ilikuwa hawafurahikii kwa mujibu ambao umo ndani ya sheria, kama tunavyoona sikukuu nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallama akazibatilisha zile sheria, akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ni sheria, ni sherehe ambazo ziko katika zama za kijinga, akamwambia inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma yauma al-adha wa yauma al-fitri. Sasa hizi ziacheni, hizi sherehe za kijahilia ziacheni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubadilishieni nyinyi baada ya hizi siku mbili, ambazo siku mbili hizo ni bora kuliko hizi.
Mm.
Kuanzia leo haya majisherehe haya na majisikukuu haya ya ovyo ovyo na yaondoa. Kwa mwaka sherehekeeni sikukuu hizi mbili.
Mbili.
Ya kwanza ni Eidu al-Adha, baada ya kumalizika manasiki al-Hajj mtakwenda hija. Baada ya kumaliza manasiki al-Hajj, hapo sasa mtaingia katika sherehe ambayo ni ya sheria, imewekwa katika sheria ya Uislamu.
Mm. Mm. Naam.
Hiyo ni sherehe ya kwanza. Lakini sherehe ya pili ambayo sisi tunatakiwa tuisherehekee, sherehe ambayo ilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunja sherehe ya kijahilia ya pili ni Eidul Fitri, pale ambapo sisi tunatoka katika mfungo, maana huu ni mwezi wa Rajab, tunaingia Shaaban insha Allah, Allah atufikishe salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm. Amin. Amin.
Baada ya kumalizika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaingia katika sherehe ya Eidul Fitri, sikukuu baada ya watu kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm.
Na hizi ndizo sherehe ambazo kubwa au sikukuu kubwa ambazo zinatambulika kwa mujibu wa imani ya sisi Waislamu. Ama sherehe nyingine ambayo mtu huwa anakaa kila mwaka akawa anasherehekea, sherehe ambayo hatukufundishwa sisi katika maandiko matakatifu wala suna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haifai kabisa kwa Muislamu kusherehekea sherehe ambazo hatukufundishwa katika kitabu cha Allah wala hatukufundishwa katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si sherehe ya Raasu Sana, sherehe ya mwaka mpya, hii haimo katika maandiko. Ina maana ya kwamba kwa sisi Waislamu ni kosa kuvamia mambo kama hayo.
Mm.
Lakini sherehe hii ambayo sijui ni leo au kesho, ni leo kwa vile sio yetu ndio maana sifahamu.
Leo Sheikh wapenda nao leo atufahamu. Naam.
Kwa maana hiyo ni kwamba sherehe ya wapendanao, nasema Valentine Day sijui sherehe ya wapendanao, watu wavaa nguo nyekundu, shafahamu vizuri, ikawa la Aziz na la Aziza, watu wameshikana mikono, kwa maana ya kwamba wanaonyesha upendo wao.
Eh. De. Naam. Eh. Eh. Eh.
Sherehe hii sisi hatuna, kwa sababu swala la kuonyesha upendo mtu na mkewe ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe kila siku. Hawe walifanya mwaka mpaka mwaka, ni upendo gani? Mwaka mpaka mwaka ni upendo gani? Kwa maana hiyo sasa, kwa mujibu wa lile swali uliouliza, sherehe zikoje kwa mujibu wa Kiislamu? Waislamu sisi dini yetu ni asamaha, ni dini nzuri. Si kuwa labda Waislamu inataka tukae bila ya kufurahi, Tukae bila ya kutoka out na watoto, au tukae mwaka mzima bila ya kuwa na siku ya nini ya furaha?
Mm.
Hapana, tunazo siku mbili tufurahi tena kwa mujibu wa nini, wa Sheikh, wa sheria.
Mm.
Lakini furaha ambazo hatukuambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikukuu ambazo hatukuambiwa na sheria yetu ya Kiislamu, si vyema kwa sisi Waislamu kusherehekea sikukuu kama hizo.
Sheikh Umar Abdallah Moa,
Naam.
miongoni mwa utetezi mkubwa ambao watu wengi sana sana hususan katika sherehe kama hizi za hii ya Valentine Day, ambao wanautoa na haswa wanaposikia kuwa sherehe kama hizi na zinazofanana na hizi hazitambuliki wala hazipo katika utaratibu wa Uislamu na hairuhusiwi Muislamu kusherehekea. Kauli kubwa ambao wamekuwa sana wakibaki nayo ni kwamba kwani ina shida gani? Mimi naendelea kutekeleza ibada zangu kama kawaida, sijahalifu chochote katika ibada zangu, umeshanielewa?
Mm. Mm.
Ni swala tu mimi nimekubali, yani ni leo nimeamua kumchukua watoto wangu, sijui nikaenda nao wakala urojo sehemu, nikafurahia kwamba nawapenda, nikarudi nao nyumbani. Hili limekaaje?
Tayeb, ni jambo zuri. Sisi tunasema siku zote mtu kuonyesha upendo kwa watu ambao anawapenda ni ibada. Hata nyinyi hapa ndugu watangazaji, siku zote ikiwa mnatoka nyumbani kuja hapa ni kwa ajili ya kuwatafutia riziki watoto.
Mm,
Hii nao ni ibada.
Tayeb.
mm,
Na kama ingekuwa hamna upendo na watoto wenu, basi ina maana ya kwamba hata hapa msingekuja, hela ndogo tu ingewatosha.
mm,
Tayeb.
kabisa.
Lakini mnakuja hapa kama kazi, kwa sababu mnaonyesha upendo kwa watoto wenu. Lakini kitu ambacho kinakataliwa na kitu ambacho tunakiangalia sisi kisheria ya kwamba ni makosa au la, yani ni ile hali ya kuweka mzunguko wa kila tarehe fulani siku ya kuonyesha furaha kwa familia, au kila siku fulani tarehe fulani kila mwaka au kila mwezi iwe ni siku ya kuonyesha furaha au jambo fulani kwa watu. Mfumo huu Shesami, kwa mfumo huu njema, kwa
Mm,
Mm.
mfumo huu ndio sheria inafanyaje? Inakataa.
Nakataa.
Lakini sheria haikukatazi kusema ya kwamba baada ya kumaliza kipindi hapa ukamchukue mke shemeji na watoto mwende Dar es Salaam Zoo kwa mfano, au muende sehemu yoyote ile mkafurahi.
Mm. Mm.
Sheria haikatazi, bali ndiyo sunna hasa, ndiyo jambo jema hasa, kwa sababu kizuri kula na nduguyo, kizuri kula na wanao, jambo zuri.
Mm.
Lakini tunasema sisi ni kule kutengeneza ule mfumo wa furaha, mfumo ambao kwa mujibu wa imani, lakini hapa tunakwenda kiimani, kwa mujibu ya Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuuchukua mfumo huo kutoka kwa Allah, na wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuutengeneza mfumo huo kutoka kwa Allah.
kabisa.
Kwa sababu gani? Sisi Waislamu mara nyingi sana tuna tabia ya kupenda kuiga. Tunachotakiwa sisi ni kubaki katika imani yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha, anasema latattabi'anna sanana man kana qablakum au latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudha bilqudha wa shibran bishibr hatta idha dakhalu fi juhri dhab la dakhaltum.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha sisi juu ya swala zima la watu kupenda kuiga. Na yote haya ambayo ndugu mtangazaji hapa Sheikh Rajab ameyauliza, athari yake ni kwa sababu ya kuiga. Lakini lau kama tungebaki katika itikadi yetu, tungebaki katika mila yetu ya Kiislamu, tukawa tunaongozwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswali kama haya yasingekuja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu gani? Mtume ameshatahadharisha na akasema, angalieni vizuri sana, nyinyi mtakwenda hatua kwa hatua, pima kwa pima, mtafuata mila za wale waliopita kabla yenu, kiasi kwamba lau kama wao kwa nyinyi kuwaiga wao wataingia katika shimo la mburukenge, na nyinyi mtaingia umo umo, mtaacha yenu mtafuata ya watu.
Mm.
Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alyahudu wan nasara, e Mtume, hao ambao unatuambia tutawafuata ni Mayahudi na Manaswara? Qala fa ni muttafaqun alayhi. Mtume akasema ni kina nani basi ikiwa sio hao? Kwa hiyo mara nyingi sana sisi huwa tunaathirika na mazingira. Hatupendi kabisa sisi kubaki katika imani yetu.
Kubaki katika itikadi yetu, kubaki ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni aswadiqul amin, ni mkweli na ni mwaminifu,
Sallallahu.
Naam.
na sisi kiigizo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kama mnataka kuiga basi muigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina maana ya kwamba tulikuwa tunatakiwa tujiulize, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sheria yetu ya Kiislamu ametufundisha ya kwamba kila mwaka tuweke tarehe fulani ya kwamba ndiyo tarehe ya kudhihirisha upendo kati ya mtu na ampendaye? Hasha wakalla, hicho kitu huwezi kukuta. Sasa sisi tunatakiwa ni arrujuu ila kitabillahi wa sunnati rasulihi. Khalas, sisi ili tusiweze kutinganya mambo na kuharibu mambo na kwenda kama tunavyotaka, ni lazima Waislamu tuhakikishe ya kwamba tunarudi katika itikadi ya awali, na itikadi ya awali ambayo sisi inatuongoza ni kuongozwa na Qur'ani tukufu na kuongozwa na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi. Na mtazamaji wa Africa TV2, ni Sheikh Moa huyo, ama kwa hakika anatupitisha katika kile ambacho bila shaka masikio yetu yanafurahika kwa kile ambacho Sheikh anakizungumza. Ni wakati wako sasa, muda si rafiki. Kama una lolote, una swali, una maoni, una ushauri, Sheikh Moa yupo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Na sisi tunapata faraja sana pale ambapo unapiga simu. Punde si punde utaiona namba katika runinga yako, basi hiyo ndiyo namba ya kuweza kupiga simu na kuuliza swali lolote lile kwa ajili ya kutaka kuelewa. Kubwa tunazungumza katika meza ya sheria ni sherehe kwa mujibu wa Kiislamu. Sherehe kwa mujibu wa Kiislamu tumepata kusikia na tupo na Sheikh Moa. Wakati tunasubiri simu yako muhimu, Sheikh Moa, umetuambia hapa sherehe ni mbili za Kiislamu. Hakuna sherehe nyingine ambayo Uislamu unatambua, kwa sababu tunafahamu tuna mwaka mpya wa Kiislamu, tunafahamu pia kuna kuzaliwa Mtume. Hizi zinakaa katika fungu gani ya sherehe? Karibu.
Ni jambo jema. Kwanza nimezungumza hapa kuna sherehe ambazo ni muqayyad na kuna sherehe ambazo ni mutlaq. Sherehe ambazo ni muqayyad ni zile ambazo Uislamu umekuja ukasema msimu fulani kusanyikeni, fanyeni nini?
Sherehe.
Sherehe. Hizi ni mbili, hakuna ya tatu. Yenyewe ni Eidul Fitri na Eidul Adha. Lakini sherehe nyingine ambazo ni mutlak, wala sheria haikuja ikazikataza. Mfano labda mtu umejenga nyumba mathalan, kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia neema, maana ni neema, ukasema basi nawaita wanafunzi wa madrasa labda leo waje wale chakula cha mchana nyumbani kwangu, shukran lillahi, kwa ajili ya kumshukuru nani?
Kubwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii neema kubwa. Ikawa ni furaha. Lakini pamoja na hiyo nayo, pamoja na kwamba ni mutlak, lakini kusipatikane mambo ambayo sheria ya Kiislamu ina nini? Inapinga.
Inakataza. Naam.
Lakini tukija mfano labda sherehe ya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunasema ya kwamba huwa tunaweka msimu, na ndilo jambo ambalo nilikataza awali, sheria imekataza awali kwamba kila mwaka tuwe sisi tunakaa kwa ajili ya kufanya jambo kadha wa kadha. Au labda kama kipindi hiki cha mwezi wa Rajab kuna msimu huu wa Isra na Mi'raj, kitu ambacho pia nacho katika sheria ya Uislamu, aliyekwenda Baitul Maqdis na akapanda mpaka mbingu ya juu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Miraj. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini yeye pamoja na yote, hata siku moja kwa kujirudia mwaka hajasema ya kwamba huu ni mwezi wa Rajab, ni mwezi ambao mimi niliendeshwa na nikapandishwa sawa kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa majukumu ya utekelezaji wa ibada ya swala. Hajafanya hicho kitu. Kwa hiyo sisi kusema kila mwaka tutakuwa tunakaa kwa ajili ya majambo haya ni kutengeneza sherehe ambayo Uislamu haukuitaka. Lakini kuna sherehe ambazo nyingine ni mutlak, kama labda ndoa. Ndoa si huzuni, Shayubu, ndoa ni sherehe.
Ni sherehe pia.
Kwa hiyo lakini huwezi ukasema kila mwaka baada ya sherehe hii kupita, kila tarehe 5 mwezi wa 5, basi nafanya kumbukizi ya ndoa.
Anniversary tunafanya. Kumbukizi ya ndoa.
Utasema kwamba hapana, hiyo sasa unaipeleka katika nini? Muqayyad, unaifunga. Hakitakiwi kufungwa kitu ambacho sheria haikukifunga katika sheria. Sherekea ile siku ya kwanza, piga mpunga, baada ya hapo pigeni vigelegele kina mama mtakavyo. Ikipita hiyo ime nini?
Imeisha hiyo.
Imeisha. Au labda kwa Allah akupata taufiki, mfano umepata kazi, Sasa unafurahi, maana sherehe ni kufuraha.
Sheikh Omar Abdallah Moa, miongoni mwa sherehe ambazo pia zimeshika sana kasi kwa Waislamu hususan kwa zama tulizonazo ni sherehe ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa, na ipo sana sana sana. Yaani hapa tunavyozungumza leo ni tarehe 14 mwezi wa pili, kuna mamilioni niseme wa Waislamu ambao wanasherehekea leo kumbukizi ya siku yao ya kuzaliwa kwa namna yoyote ile ya usherehekeaji, yani kwa maana huyu kapika, kaalika watu, kafanyaje. Hili limekaaje kwa mujibu wa sheria ya dini yetu adhimu ya Kiislamu?
Sisi tunasema ya kwamba Uislamu haukuacha kitu, bali watu ndio waliouacha Uislamu, lakini Uislamu umetamalaki kila sehemu kueleza kila kitu. Ilikuwa hapa muda mfupi uliopita nafuatilia kipindi hiki cha Asubuhi Njema na daktari, mambo aliyoyazungumza yote katika afya ya kinywa yote yameshazungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote yameshazungumzwa na Mtume akasema, asiwaku matharatun lilfam, lakini asiwaku marudhatun lirab, mswaki unasafisha kinywa, na mswaki ukiupiga unamridhisha nani?
Sallallahu alaihi wasallam. Naye alitangulia kwa kusema hilo.
Allah tabaraka wa taala. Kwa sisi tunasema ndani ya dini yetu asamha ya Kiislamu kila kitu kimewekwa nini? Wazi.
Wazi.
Na mara nyingi sana sisi tuna desturi, Bwana Ayubu, ya kuuona Uislamu ni mgumu. Tumeona sasa nyinyi ndio mnaotia dini ugumu nyinyi.
Yaani hapa wakati tunazungumza tayari kuna watu unaona hata kusherehekea siku ya wapenda nao, lakini mambo kuna simu, ngoja tumsikilize. Asalamu alaikum mtazamaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya leo?
Na habari za hapa nzuri, sijui huko uliko.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unaitwa nani kaka na unapiga simu kutoka wapi? Punguza sauti ya runinga kaka ili tuweze kusikilizana tafadhali.
Mimi naitwa Shabani Ahmadi,
Shabani Ahmadi kutoka wapi?
natoka Mwanza Kayenze.
Karibu sana kutoka Mwanza.
Sawa. Mimi nilikuwa naomba niulize,
Ndio.
na kuna sherehe mfano ya Krisma ya mwaka mpya, watu wa Uislamu mara nyingi sana wananunua nguo kwa niaba ya kuwanunulia watoto wao kama sherehe ya hiyo ya mwaka mpya wenyewe, lakini wanakuwa wanasema kwamba hatufanyi sikukuu, lakini kwamba tunawanunulia tu nguo kama zawadi ya mwaka mpya.
Ndio.
Je, na hao wanakuwa kwenye kiupande gani?
Sawa sawa. Una swali jingine ndugu yangu Shabani kutoka Mwanza? Una swali jingine?
Na nalo
Una swali jingine kaka?
swali jingine halipo kwanza kwa sasa, nijibie kwanza hilo, alafu kama kuna mengine yatakuja zaidi
Basi kutoka Mwanza hapo usio na wasiwasi. Sheikh Moa yupo kwa ajili yako hapa, atakupatia majibu.
insha Allah. Niko kwenye runinga hapa, niko nakuona.
Basi inshallah, karibu sana, usio na wasiwasi. Sheikh Moa, kutokana pia muda umetukimbia, tuna dakika chache, moja kwa moja twende kwa swali la mtazamaji Shabani Ahmadi kutoka Mwanza. Na bwana dakika 10. Anaulizwa kuna sherehe, lakini pia nimeambiwa kuna simu. Mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum. Bahati mbaya ametoka, akirudi itakuwa bora zaidi.
Na shekhe asikii kidogo vizuri, kwa hiyo watu wa control kama kunawezekana tunaweza kufanya mipango ya sauti ili Shekhe
Mtazamaji, salamu alaikum.
Moa asikie vizuri.
Mtazamaji, salamu alaikum. Halo, kwenye line, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya TV tusikilizane kaka. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Abdurahman, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Abrahman kutoka Dar es Salaam, karibu.
Asante.
Ndio, una swali ama una maoni?
Nikopo nina swali.
Karibu uulize. Abrahman wewe wako unataka ajichimbe.
Kachimba.
Shekhe, wakati tunasubiri nadhani simu moja ikiingia itakuwa ya mwisho. Shabani Ahmadi kutoka Mwanza anauliza kuna sherehe ya mwaka mpya na wao wana utaratibu waga wananunua nguo kwa ajili ya watoto, lakini hawashereheki, mwenyewe anasema, ila wananunua nguo mpya kwa ajili kwamba ni mwaka mpya umeingia, tuwanunulie watoto wetu nguo mpya, lakini wanasema wao hawasherekei.
Hii imekaje kaje anauliza.
Tayeb, alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu yangu Shaabani kutoka Mwanza, kwanza mimi huwa pia ninafarijika simu kama hivi zikipigwa, ina maana kwamba televisheni yetu ya Africa TV2 Swahili inafuatiliwa.
Naam. Samahani Sheikh, simu ya mwisho mtazamaji, salamu alaikum. Halo, salamu alaikum. Mtazamaji kwenye line. Oh, nadhani kwenye upande wa simu pia tutakuwa tumefunga. Sheikh, karibu.
Ni jambo jema sana na la faraja sana. Lakini nikiendelea kujibu swali la nikianza kujibu swali la Bwana Shaabani kutoka Mwanza, tusiwe wajanja janja kwenye mambo ambayo sheria imenyoosha,
Shabani wa Mwanza.
Imenyosha
yakawa ni yale maneno ya watu, bania ni mbaya kiatu chake.
Da.
dawa.
Tusiwe ni watu wale waliozungumza watu wa balagha, tuqaddimu rijlan wa tuakhiru ukhra, mguu mmoja wauingiza mmoja umeacha nje, ili watu wakija wakisema kwani si mmenunua tu, mmenunua nguo tu, kwani mmevaa? Wenyewe wanasema nguruwe huli lakini wanywa mchuzi. Kwa hiyo ni yale yale tu, ni kwamba kinacho mati kitu ulichokifanya umekifanya kwa nia gani? Hiyo tarehe 1 Desemba, hiyo Januari, hiyo tarehe 14 leo, sawa, umenunua ile koti jekundu au umenunua nguo au unapika mpunga,
Januari
Hata kanzu nyekundu zipo Sheikh.
kazi nyekundu pia kama za kwenda kutambika, sawa? Ina maana ni unakula leo ubwabwa, siku ya wapenda nao. Huu ubwabwa unaula wewe leo, nia yake ni nini? Ikiwa nia yake nakula ubwabwa kama chakula, kwa sababu kila siku watu hula, hapo itakuwa hakuna shida. Lakini Bwana Ayub, kama utapikwa huu ubwabwa kwa nia ya kwamba leo ni siku ya upendo, tayari ubwabwa huo unaingia katika nini? Katika ubaya, kwa vile innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa.
Binia.
Kwa hiyo Sheikh Shabani, hii nguo kwa nini usinunue siku zote, uinunue siku ya mwaka mpya? Ina maana ya kwamba kufanya kitu, kushika njia, hata kama haukwenda katika ile njia, ikiwa makusudi yako ni kutembea, basi we umo. Na Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ambaye kazi ya kuiga watu, basi na yeye atafananishwa na wao.
Ni miongoni mwao. Sawa sawa.
ni miongoni mwao.
Muda umekimbia Sheikh Moa, muda si rafiki tena. Kwa elimu nzuri umetoa, na moja kati ya kitu kizuri umekisema kwamba tusiwe wajanja wajanja. Waislamu wa zama hizi tumekuwa ni wengi wajanja wajanja. Swali langu la mwisho, sijui Rajab kama atakuwa nalo, tunawaambiaje sasa wale ambao tayari vitunguu vinakaangika huko, tayari gauni jekundu lishanyooshwa, lengo tu ikifika saa 10 kasoro twende bichi kidimbwi tukasherekee, tunawaambiaje?
Mambo ya Bechi Kidimbwi. Mimi nasema ya kwamba kwa sisi ambao tuna imani ya dini ya Uislamu, tubaki na Uislamu wetu. Na Uislamu hii sikukuu hauitambui. Na sisi tusiwe ni imma, ni bendera kufuata upepo. Watu wakipatia na sisi tunapatia, watu wakikosea na sisi tunakosea.
Umo.
Ni lazima tujue ya kwamba kuna siku tutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, na kila mmoja atalipwa kwa aliyoyafanya. Ukifanya kheri utalipwa kheri, ukifanya shari utalipwa nini? Shari.
Sawa.
Kwa hiyo uchaguzi ni wako kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye mwalimu, ndiye kiongozi, ndiye anayekuelekeza anawafaa, au kufanya matamanio ya nafsi ikawa ya hayo ndiyo yanayokuongoza, kwa sababu Allah anakemea hilo katika Suratul An'am aya nambari 116, anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ikiwa kazi yako wewe ni kuwasikiliza watu wengi ambao wapo katika ardhi, wewe kazi yako ni kusikiliza watu tu, watu wafanyacho na wewe una nini unafanya, watakupoteza wewe.
Unafanya
Angalia dini yako inakufundisha nini, fanya hivyo, baki hapo. Hata kama nafsi yako inakwambia kwani kuna ubaya gani, mlango wa kwani kuna ubaya gani katika dini ya Kiislamu umefungwa. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Full stop.
Shemoa, watu wa control wananiashiria kuna mtu kutoka nje ya nchi kidogo, yani kutoka nchi za mbali, yeye anataka aulize swali. Kwa hiyo nimepewa ruksa hiyo Kwamba kwa vile anatoka mbali tumpe nafasi hiyo ya yeye kuweza kuuliza swali. Bila shaka yuko tayari. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani mama yangu na hii simu inapigwa kutoka sehemu gani? Karibu.
Napiga simu, mimi ni Umu Hajira, napiga simu kutoka Denmark.
Umu Hajira kutoka Denmark.
Nilikuwa na swala kuuliza kuhusu mambo ya sherehe hapo. Ustadhi amesema kuhusu mtu labda ukifanikisha umejenga nyumba umemaliza, alhamdulillah, unataka kufanya sherehe yoyote, unaweza ukawaita watoto wa madrasa labda ile kuwapa chakula. Sasa inakuwaje? Kuna wengine wanaweza wakafanya hivyo, wana aishajenga alhamdulillah, ameita watu wa madrasa, wamekuja wamekula, kisha baada ya kula wakaanza wakasoma kisomo. Kwani hiyo inafaa katika dini au vipi?
Sawa sawa.
Nilikuwa nataka niweke sawa kidogo.
Umu Hajira kutoka Denmark, usio na wasiwasi, Sheikh Moa yupo hapa atakujibu. Anauliza. Anauliza kwa haraka haraka, anasema ulitoa mfano hapa, unaweza ukajenga nyumba nzuri, umepata hiyo neema, ukaita watoto wa madrasa wakaja kusherekea, lakini yeye akaenda mbali zaidi kuwa baada ya hapo watoto wale wakafanya kisomo, lakini anasikia baadhi ya mashehe mbalimbali wanazungumza, wanasema haifai, na wewe umesema kuwa hiyo inawezekana, ukawaita ukasherekea. Anataka ufafanuzi, hili limekaje kaje, angalau kwa dakika moja.
Ni vizuri. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, abad. Hii nimeisema kwa njia ya ihsani, kwa maana ya kwamba ni jambo ambalo mtu akilifanya sheria haimruhusu.
Haimkati.
Ni sawa sawa na wewe kusema ya kwamba Allah tabarak wa taala amekujalia kheri, mathalan amekujalia kheri labda ya yoyote ile ambayo unaijua, labda umepata kazi au la. Hauwezi ukapewa kheri alafu ikawa haufurahi kwa kheri uliopewa. Na Allah anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema ambayo Allah tabarak wa taala amekupa unaweza ukaizungumza ile neema.
Fahadith.
Sasa mimi kama mimi sioni ya kwamba labda ni jambo ambalo silo sawa sawa, ima la kuwaita ukaambia alhamdulillah, jamani njooni nyumbani kwangu, Allah kanipa taufiki, chakula cha mchana hiki kuleni kama sadaka yangu kwenu kwa neema ya Allah tabaraka wa taala aliyonipa.
Walonijalia.
Ama swala jingine la kusema tuite visomo sasa, tusome tuite ubani na mambo mengine haya, sasa yako kinyume kabisa na sheria. Ama kupewa neema ya Allah tabaraka wa taala na wewe ukatoa sadaka kwa ile neema uliopewa ni kitu ambacho
Hata akiitumia siku hii kurehemu wazee, kuna ule utaratibu siokuwa nao
sasa hapo ndo tunaingiza jambo jingine ambalo katika sheria halipo kisheria.
halipo, lakini ile kusherekea
Lakini kukaa ukasema watoto hawa waje inshallah, watu wakapiga mpunga tu kama sadaka yako kwao, haina tatizo lolote.
Watu wakatawanya mpunga tu,
Wallahu a'lam.
sawa sawa. Naashiriwa muda umekwenda, tumemaliza kipindi. Labda la mwisho kwa uchache kabisa, unaambia nini sasa Waislamu kwa ujumla wake kuhusiana na sherehe?
hususan hawa, kwani kuna ubaya gani?
Mimi kikubwa ambacho ninakiona ni watu kurudi katika Uislamu sahihi. Watu warudi katika Uislamu sahihi, watu wajue ya kwamba hawana wa kumwiga zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliloambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanye, basi walifanye sawa sawa, linapendeza katika nyoyo zao au halipendezi katika nyoyo zao, hapo tutabaki kuwa salama.
Sawa sawa, ikiwa kuna jambo linakupendeza ama likupendezi, basi tutazame sheria ya Kiislamu inatuambiaje. Ni nukta muhimu sana ambayo Sheikh Moa huyu ameifunga. Sheikh, sisi tukushukuru kwa niaba ya Asubuhi Njema na watazamaji. Imekuwa siku bora sana, tumepata elimu iliyokuwa mzuri na tumefaidika pia. Mtazamaji wa Africa TV2, hii ndiyo faida ya kutazama Africa TV2, hususan vipindi mbalimbali ambavyo vinaandaliwa, na hii kwenye Asubuhi Njema unakutana nayo kila siku ya Jumamosi, lakini huaga lisaa moja, lakini Jumapili unaitazama Asubuhi Njema kwa masaa mawili. Shukrani kwa wewe ambaye tulikuwa kwa takriban masaa mawili kuanzia pale 3 asubuhi mpaka sasa hivi saa 5 kasoro hii, na tunatamatisha. Shukrani za dhati kwa wewe ambaye umeweza kuwa na sisi, lakini shukrani kwa timu nzima ambayo imehusika kuhakikisha matangazo haya yanakufikia. Kwenye kamera alikuwepo Abdul Hafidh, lakini upande wa sauti na maelekezo alikuwepo Swalehe Bale, lakini pia kwenye upande wa mukhrij alikuwepo Idrisa Mwaita. Mimi naitwa Ayubu Mgema, nilikuwa na brother hapo.
Mimi naitwa Rajab Msami.
Naam, kwa pamoja tunakutakia utazamaji mema wa vipindi vinavyofuata, lakini usiache kuchangia kituo chako pendwa kwa ajili ya uzalishaji wa vipindi bora. Lakini hapo baadaye leo usiache kutazama kipindi cha watoto. Watoto wote ambao wako nyumbani, Mohamed Mdose ana jambo nao leo saa 11 jioni. Kwa pamoja tunasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.